Ya Kwanga Madevu, mambo vipi?
Poa bana, vipi hali?
Fresh, uko vizuri?
Habari siku mitatu.
Mimi mzima kabisa.
Naona mmekuwa adimu sana.
Wewe tuko hapa stesheni, ndo kijiwe cha michezo na Bongo Headline ndo sehemu yake.
Au si tupo? Aswa media zote zimeanzia hapa. Special. Nashukuru sana uwepo wenu hapa. Nafikiri kutoka salama. Katika habari.
Habari kubwa ni Young Africans ndio wamekuwa gumzo sana maeneo ya stesheni na vijiwe mbalimbali vya michezo baada ya kutangaza mechi yao ya maamuzi, mechi ya kimataifa ya kuvuka katika group stage.
Kuwa
Watu wataingia bure, wanachama wao, mashabiki pamoja na nyie Simba mnaruhusiwa kuingia bure.
Sawa, shabiki wa mpira yeye angalii mechi bure au na hela yeye ataenda mpirani. Lakini kuingia bure ni msiba. Ni msiba kwenye taifa letu. Nimeona hapa watu wengi wamezungumza Simba Samia tofauti. Serikali ilikuwa inanunua tiketi watu waende uwanjani. Hawa bure bila malipo isipokuwa VIP A na VIP B. Si ndio? Hapo kwa vitu viwili tofauti. Kuna malipo watu waingie alafu bila malipo. Kwa mechi ya hii ya kesho bila malipo, huu ni msiba. Lakini nafikiri huo ndio utamaduni wao Yanga Afrika. Na muda hapa ameongea hapa. Yanga mechi za nje sio fani yao. Wao ameongea na Soro hapa. Wao furaha yao kumfunga Simba, mimi naunga mkono. Lakini mechi za nje kwao shughuli zao sio za kwao. Kwa mimi siwalaumu Yanga. Ndio taratibu zao. Hata mtoto ukimzoesha tabia ndizo anakuwa nazo. Kwa mimi nafikiri kwa Yanga wao tuachie wao wenyewe na masuala yao.
Mbona kama mnateseka hivi?
Yaani mtu wa mpira wote, si ndio? Lazima atoe maoni yake, jambo lolote likiwa zuri, likiwa baya. Si ndio? Lakini wenzetu huwa wanasifiwa. Unajua kuna kusifiwa, si ndio? Na kusapotiwa. Hao watu hao wanasifiwa vile ambavyo hata pakijinga wao wanamsupport.
Kama vipi?
Sivyo? Babure. Kule ni msiba ndugu yangu. Kaongea shehe hapa. Si ndio? Kwa mimi sasa nirudie mambo mengi sana ambayo wengi wameongea. Lakini mimi nalaani. Nalaani sana. Mpira unaendeshwa kibiashara. Si ndio? Na kafu, sababu hatua hizi kafu hizi sio za kwao. Kuanzia hatua za makundi. Si ndio? Iko mechi hapa nani amesahau na Soro. Anasema hajawahi kuingia bure wakashindwa. Mechi na Msijaja finali ya kwanza. Yanga mechi ilikuwa bure japokuwa Yanga walinunua tiketi, lakini mechi ilikuwa bure kwa mashabiki. Walifunga hapa 2-1. Mkumbuke sio ana sio nayo. Nimkumbushe tu na Soro. Kwa hiyo baina hayo, lakini mpira ni biashara. Vyanzo vya mpira miguu hizi kiingilio, mamechi, jezi kununua tiketi na vitu vingine. Lakini sababu wao ndio wamezoea hivyo, tuache na utamaduni wao. Si ndio bwana? Mimi kwa Yanga pale nimalize.
Unadai kwamba mnacheza mechi zao na hii mna mpango kuicheza.
Lakini haya maneno tu ya mashabiki wa Simba na mfano wa jadi wa Simba na Yanga. Inawezekana kama kweli sio kweli. Lakini mimi naamini mechi ile Yanga hata wakisema wasiingie washabiki uwanjani, mechi Yanga anashinda. Sababu level ya wale wachezaji ile timu na Yanga vitu tofauti.
Kuna kushinda na kupita kwenda hatua inayofuata.
Wao na kushinda sio kupita.
Kwa hiyo nataka kushinda.
Wao na kushinda.
Wao watashinda lakini hawatovuka.
Mimi naamini mechi watashinda. Lakini wanatumia nguvu kubwa mno. Kwa mechi ipi? Kwa sababu wenyewe pia wabovu ndio maana wana hofu. Eti Yanga ingekuwa bora, nguvu isingetumika, ila tu Yanga wenyewe sasa wale wenye kitimamu ushaona timu yao ina shida. Hawamwamini Dumbia, hawamwamini Conte, hawamwamini sijui nani, wote hawaamini. Bado wamwamini Jobu, wamwamini Mzize, wamwamini si Baka, si wamwamini Mdathiri. Hao wengine wapi wote hawaamini. Shida ndio iko hapo. Tuwaambie mafuensi wa Yanga. Huyu Folz mnamtetea, huyu sio mwalimu. Ila tu shida ya mafuensi kazi yao wao kutetea kitu japokuwa sio halali watetea. Lakini timu yao ina shida. Timu yao ina shida na kila siku timu yao inaonyesha shida yao ile pale, ile pale, ile pale.
Wanasema nyie mnafurahia timu nyingine kuziwekea ugumu Young Africans, lakini nyie wenyewe muwawezi.
Sio kweli. Wao wenyewe mechi ya Simba hawalali.
Wao wenyewe Yanga mechi ya Simba ikifika hawalali, wanahangaika mpaka baadhi ya viongozi wa Simba wanatumika kwa ajili ya nini? Ya ushindi. Hata mechi hii taarifa zipo, viongozi wa Yanga wamerudi jana kutoka Malawi.
Kurudi juzi,
Hakuli juzi. Baadhi ya viongozi wa Yanga wengine wamerudi jana, walikuwa Malawi kuandaa mipango. Na hii sio mara kwanza. Mechi ya Yanga na Al Hilal ya Sudani, kikao kimefanyika Mauritania. Baada ya mechi ya kuisha Yanga kafa hapo, si ndio? Yanga siku mbili ameenda Mauritania kuongea na Ibenge. Tuna kule Ibenge amefungwa. Si kawaida yao. Kwa hata mechi hii simu pokei. Kivuli tu watumia bure, sina nini nini bure. Mechi imeisha kule.
Yaani mechi ishamaliziwa Malawi.
Yanga timu yao akachukua kocha afanye kazi yake, Yanga ashindi. Mimi nakwambia Yanga akisema aachiwe kocha, timu hiyo ipange timu, Yanga ashindi.
Kwa Folz aliachiwa.
Mechi na MC Aja, mechi ya goli moja, Yanga aende hatua ya grupu nini, hatua ya robo. Viongozi wa Yanga hapo Dodoma, timu kaachia kocha, waliamini kocha na wote wa timu hii atashinda. Mechi ikwaje?
Mambo magumu.
Magumu. Baada pale viongozi hata na Mtibwa engineer yupo. Mechi na Simba engineer yupo. Mechi na Ahali engineer yupo. Mechi zingine sio kiongozi kila mara uje. Amini timu yako, amini benchi la ufundi, lakini wao hawaamini hilo. Timu ikifungwa engineer lazima aje nyuma aanze kwa discuss baadhi ya makocha. Onesha uwanjani, onesha shida yako, timu yako shida iko wapi? Shida yako iko pale, beki huyu amechoka, huyu mzembe, pia ndio uko hivyo. Lakini ukikiga mpira nje ya uwanja, huo sio mpira. Ndio maana timu ya taifa tunafeli. Yanga imetoa wachezaji wangapi? Timu ya taifa karibuni 9 imetoa. Karibuni 9. Mechi ipi zimeshinda? Tunaoneshwa Jobu na beki, Jobu na nani huyu? Sio mabeki. Beki wale kwa bora leo hii asiyekuwepo hapa nchini. Nani yuko hapa Inonga? Kaenda wapi Inonga? Karabati, si ndio? Simba kwa beki mbovu. Kaenda wapi? Nani yuko wapi? Shebalon Fondo. Kaenda wapi? Beki mbovu. Kwa nini hawa hawaendi nje? Na beki bora kwenye nchi yetu wako hapa hapa. Mechi ya Kongo tunafunga Kongo. Tuseme kwa beki. Mechi ya juzi tunafungwa hapo na Zambia, Zanzibar, mechi ya kuingia kwenye hatua ya ruzi. Imefungwa sababu uzembe wa beki wa Yanga. Lakini kwa Yanga huko mabeki bora. Sababu gani? Najua mfumo wao uko vipi ndugu yangu. Kama hapa ameongea hapa. Nchi bila Simba mpira hakuna. Mimi naunga mkono. Kwenye nchi kuna mimilio, bunge, mahakama na serikali. Si ndio? Kwenye mpira, muhimili wa mpira kwenye nchi hii Simba Sports Club. Muhimili wa nchi kwenye mpira Simba Sports Club.
Kosa ubingwa mara 4.
Sio shida. Sisi tunajua ubingwa Simba anakosa wapi. Sisi tunajua. Hamna Simba ambaye hajui ubingwa anakosa wapi. Ndio maana Simba msimu ukianza wamesahau yaliyopita, wanaangalia timu yao. Si ndio? Watalia na waamuzi, watalia na baadhi ya viongozi. Msimu ukianza wanaamini kwamba kuna sehemu sisi ubingwa tunakosa, si kwa ajili ya uwezo. Misimu mitano, kila msimu kisha Yanga anachukua mchezaji kutoka Simba. Japokuwa anunui bure free agent, lakini afanyaje? Anyofoa. Kwa nini? Kwa nini?
Ulize wewe sasa kwa nini?
Mimi kutoka wewe kwa nini? Shaandaa mazingira. Lakini hayo tuyaache. Sisi tuko na timu yetu. Timu bora barani Afrika, timu bora Tanzania. Si ndio? Super brand ya Simba bado inaendelea kung'aa. Kwa hiyo wana Simba tukitoa mechi ya Jumamosi, ndio mechi ya Jumapili. Mechi haina shida, kwa mechi ni ngumu. Goli tatu za Simba isiwe sababu wa Simba tukakaa tu tukarelax, hapana. Mpira una matokeo yake ya ajabu sana. Kwa hiyo twende uwanjani, twende tuwa support wachezaji wetu, timu yetu ndio ile. Ama timu nyingine kwa msimu huu. Uwependa Simba ndio ile, yependa Simba ndio ile.
Nikurudishe Jumamosi.
Mtaenda na nyie kujaza uwanja?
Mimi mtu wa mpira. Nenda kwa mpira.
Mtaenda.
Mimi mtu wa mpira.
Mtaingia bure.
Sasa sisi wenyewe waongea. Mimi nitaenda uwanjani kwa mpira. Mimi nakwanga mpira babu. Mimi siendi kwa kingi chochote. Mimi nakwanga mpira. Hata ningeona hela mimi ningeenda kama nina muda. Lakini Mungu akinijalia nitaenda kuangalia. Mimi mtu wa mpira. Lakini hii swala la bure haliko sawa sawa. Waandishi wa habari, ongeeni vitu vya msingi. Msisifie tu, wala kumsifia kumbe adui yako. Si ndio? Hata mkeo kumsifia kumbe adui yako. Mpe support anachokifanya. Usimsifie. Si ndio bwana? Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba. Tuipende timu yetu, tusipote timu yetu. Ile ndio timu yetu. Huyo ndio muhimili wa roho wa nchi hii. Bila Simba nchi hii mpira hakuna. Si ndio? Niwaombe viongozi waiandae timu nje ya uwanja, kocha aiandae timu kwenye uwanja, sisi kazi yetu kwenda mpirani.
Mpira tatu umelionaje?
Ya. Bahati mbaya Simba hajawahi kufeli kwenye walimu wa mpira kwenye nchi hii. Tuna mimi mpata akili. Simba hajawahi kufeli kwa makocha. Si ndio? Wote wanakuja Simba makocha. Ni very special makocha. Kwa huyu kidogo ana kitu tofauti. Ule mpira wake ule. Mpira ule duniani huko sehemu hizo mbili. Huko Uholanzi na Spain. Ule mpira mnaanzia chini. Si ndio? Mpira wa Guardiola, mpira wa Klopp, mpira wa kocha wa yule wa Brighton, si ndio? Ndio mpira ambao anayo
Pantev.
Pantev. Naamini mwalimu huyu. Si ndio? Naamini mwalimu huyu kama Simba itampa nafasi ndani ya misimu miwili tu, uko nje huko mwalimu akai. Na ikibidi ala timu ya taifa, si ndio? Imchukue huyu mwalimu aende pale TFF akaanzishe mfumo wa mpira. Huyu mwalimu amekaa siku ngapi Simba? 14. Lakini ona Simba mpira anavyocheza. Si ndio?
Wanadai hana vyeti.
Baba, China sasa hivi ukienda kuomba kazi hawaangalii vyeti. China sasa hivi ukienda kuomba kazi hawaangalii vyeti. Wanakwambia mradi huo jenga. Ukifeli pale pale upiga risasi. Yaani wewe umetuongopea na vyeti, umefeki. Kwa sababu dunia leo sio vyeti. Brain yako. Kazi ya watu unafanyaje kazi? Vyeti hiyo ni sehemu tu ya yani ya mfumo wa dunia. Watu wanaangalia kazi yako unafanyaje. Si ndio? Kwa hiyo sisi bana mpira tatu tumelizika nao, mpira bila sheti tumelizika. Lakini shangaa juzi yule mwalimu amekaa kwenye benchi. Najiuliza amekaa hadi mwalimu vyeti hana. Kaka. Anayekujua ndio anayekuumiza. Anayekujua ndio anayekuumiza.
Ndio anayekuumiza.
Unemsifia leo kesho anakuja akusomea. Kwa niwaombe mashabiki wa Simba. Twendeni tarehe 26 mechi Jumapili. Tukaipe nguvu timu yetu. Japokuwa mechi tumeshinda kule ugenini, lakini mechi haijaisha. Mechi iko ugumu huko pale pale. Mechi za hatua ya mtoano ina shida, sio ligi. Hatua ya mtoano kufanya mistake kidogo tu umefungwa. Kwa hiyo niwaombe viongozi, niwaombe wachezaji wa Simba wawe makini na mechi ya Jumapili. Wasirelax sana. Sasa tokea hapa mechi na Udi Songo, mechi na Galaxy tumerelax, tumetolewa kwenye mazingira magumu mno. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wa Simba, wao ndio wenye dhamana ya mechi ya Jumapili. Yangu ni ndugu mwandishi.
Shukrani sana.
Asante sana.